Jamii za kaunti Tana River zimetakiwa kuendelea kuishi kwa uwiano na utangamano ili kunufaika kiuchumi kutokana na tamaduni tajiri zinazotokana na jamii hizo. Haya yamejiri katika sherehe ya maonyesho ya kitamaduni baina ya wanawake kutoka jamii mbalimbali za Tana River. Mratibu wa shirika la Tana River Peace Harrison Moroa na Bi Rebecca Gamaloku wa shirika la Search for Common Ground wametaka jamii kuzingatia amani ili kuchochea ufanisi.
Lengo la hafla hii ni kwamba tunataka kabila zote za Tana River waweze kusoma kutoka kwa wengine na pia ku appreciate zile cultures, such that wakiweza ku appreciate cultures then kutakuwa na uwiano, and then pia katika hali ya kuonyesha cultures zetu pia tunajaribu kutengeneza soko ya bidhaa zetu za kitamaduni katika nchi zingine, I mean county zingine na hata katika nchi zingine. Hii pia ni njia moja ambayo itatuletea sisi mapato ili tuweze kuinua uchumi wetu. Ndio maana yake tunasema amani, uwiano na mafanikio.
Tulipoketi hapa tumeleta kina mama kutoka jamii mbalimbali na naona wamejigawa, kuna Wagirimama, Pokomo, Bajun, Waorma, Mnyoyaya, Wardei, wamejigawa ndio. Na walipokuwa wanatoa zile mila walipokuwa wanazieleza, nilikuwa nasikiza kwa umakini nitake kujua utofauti uko wapi, na kusema ukweli sikuona utofauti wowote. Kutoka kwa Mnyoyaya, Wardei, Waorma, Wapokomo, nimeona kuna kitu kinatuleta pamoja, kwa sababu zile mila nilizozisikia pale mwanzo nimezisikia mpaka mwisho, zile zile the artifacts ambazo zinatumiwa kukaribisha yule dada aliyeolewa, kukaribisha mtoto, zote ni moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ina maana kwamba kuna mambo mengi yanayotuleta pamoja.
Waziri wa utamaduni kaunti Tana River Abbas Kunyo amependekeza jamii kukumbatia vyakula vya kiasili kama vilivyoandaliwa kwenye maonyesho hayo ili kuepukana na magonjwa mbalimbali yamekurupuka kutokana na vyakula. Kwa upande wake, msaidizi wa kamishna Ole Masaa Peter ametoa wito kwa jamii kuendeleza utangamano zaidi mashinani ili amani izidi kuwepo.
Ningependa kusema kwamba mila ni muhimu, na haswa mnafahamu siku hizi kuna magonjwa mengi yanaletwa na vyakula kwa sababu ya kemikali, lakini chakula cha kienyeji unapata ni kama dawa, inasaidia mwili na haina madhara yoyote. Kwa hivyo ningependa kuhimiza tuweze kutumia vyakula vya kitamaduni. Nakumbuka mwaka wa 2019 tuliweza kusherehekea sherehe kama hii ya utamaduni ambayo ni kubwa, ilichukua siku 3, na tulipata fursa ya kuweza kuonesha ya kwamba Tana River jamii mbalimbali wanaweza kuishi kwa amani, na pia tumeweza kuonesha dunia ya kwamba Tana River kuko amani, Tana River ni sehemu nzuri ya kuweza kuwekeza, na hiyo iliweza kuwa imefana sana. Kwa hivyo ningependa tena kusema ya kwamba tuliipanga mwaka huu mwezi wa 4, lakini kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliweza kuipeleka mbele mwezi wa 8. Kwa hivyo mwezi wa 8 inshallah tukifika salama, watu wajitayarishe na tutaweza kusherehekea sherehe kubwa zaidi.
Tusikue wale wa kuchukiana ama kutengana kijijini, lakini hapa tunakaa pamoja. Tafadhalini, sisi sote tukiwa huko, chenye uliona leo, vile mliona sisi sote ni kitu kimoja na tumeshirikiana, na kenye unafanya kwenu yanafanana na kenye kinafanyika kwa wale wengine pia vile vile huko. Hiyo ni ujumbe muhimu sana ya kwamba sisi sote ni kitu.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.